Macho ya Watanzania na masikio yameelekezwa Dubai kwa aliyewahi kuwa Mrs. Bugatti, socialite superstar Rushaynah. Bidada unaambiwa mpaka leo ana masiku kadhaa akiwa pande zile na matumizi yake ni makubwa mpaka naogopa. Na unajua Dubai jinsi ilivyo, pesa mbele kama tai. Hoteli aliyofikia bidada kulala ni dola 715 kwa usiku mmoja. Bado matumizi mengine. Du! Halo Rushaynah muuza ubuyu.
Mambo.
Unaongea na ndugu yako wa damu, naitwa Soudy Brown hapa, rais wa Wambea. Mambo vipi?
Oh, mzima.
Mzima. Hivi unasomeka Dubai ya Shinyanga au Dubai ya Dubai?
Dubai bandara uwani.
Ha, kwani ile punchline ya Bugatti aliyosema kwamba alikutoa Bandara Uani ilikuuma?
Iliumaje sasa wakati ni uongo unauma?
Eh?
Ingekuwa ukweli ningeumia.
Ah, kweli kweli. Kwani mlikutana vipi wewe na Bugatti?
Hayo maswali inabidi aulize yeye.
Aha, vipi umefanikiwa kufikia katika hoteli yenye hadhi ya nyota tatu kama ile ambayo mlifikia wewe na Bugatti au umefikia Machakani Deira Night Souk?
Hapana, kwa kweli. Nimefikia nyota 5, sasa kufikia nyota 3. Nimeshavuka.
Ha? Inaitwaje hiyo hoteli?
Nilofikia Le Meridian.
Ah, Meridian. Iko Jumeirah.
Oh, unataka nikubukie?
Wambea lazima tugugo bwana, tuhakikishe, je, kweli hichi ambacho nakisema au unatufunga kamba Rushaynah?
Nendeni Google, nendeni Google.
Yes, umesafiri na nani kwenda Dubai? Yogo, Bugatti au Bouncer?
Mwenyewe.
Mwenyewe?
Nimeenda mwenyewe.
Ah, kuna mchongo gani huko?
Kuna deal moja nataka nifanye. Mtaona. Time ikifika mtaona.
Okay. Sasa na mpaka leo ni siku ngapi upo huko?
Almost 4 days now.
Na utakuwa huko kwa muda gani?
2 weeks. Itakapokuwa. Okay.
Eh?
Kwa sababu nina kazi za watu huko na bidi nifanye. Nasema itavyokuwa kwa sababu huko nina kazi za watu inabidi nifanye.
Ah, kwa una siku ngapi umesema huko?
2 weeks tu.
Kwa Valentine utakuwa huko huko?
Inawezekana.
Au pengo la Bugatti limeshazibwa huko Dubai?
Valentine wangu nimemwacha. Nimemwacha huko Valentine wangu. Alinde nchi.
Alinde nchi?
Alinde nchi.
Ni huyu huyu Bugatti au kuna mwingine?
Naweza kuwa yeye jamani, si yeye.
Lakini sheria inamtambua yeye, si ndio?
Sheria gani? Tushamaliza habari za sheria.
Kwani ushapewa documents za talaka na mahakama?
Haijanipa, lakini tumeshajipa wenyewe.
Ila ujue kabisa kwamba mwisho wa siku ukitaka kuolewa Bugatti ana uwezo wa kuibuka hapo na akazuia ndoa isifungwe. Sheria inamruhusu.
Na mimi hata sitaki ndoa. Kwa hiyo hata kama ana mpango ndoa asubiri kwanza, maana sina hiyo mipango ya kuolewa. Atasubiri sana mpaka hiyo talaka yenyewe itakuwa ishajitoa yenyewe.
Bugatti akisema anataka kukuoa tena, utamchomolea?
Sudi, naomba uniache nina kazi.
Ah, subiri kidogo. Hivi uko Dubai umetembea na kibunda cha kama dola ngapi hivi kwa ajili ya matumizi tu?
Sina hata kibunda.
Lakini umesafiri na budget ya kama dola ngapi huko ambayo ndio uko nayo utaiunguza huko, hairudi huko?
Hela zinatumika na kuingia.
Ah, okay.
Hela zinatoka na kuingia, kwa hiyo sijajua.
Lakini unategemea kuspend kama kiasi gani huko?
Sijajua exactly.
Dola 1000?
1000? Dola 1000 ni hela jamani.
Dola 5000?
5000 pia si ni zaidi.
Zaidi dola 10,000?
Kwa sababu hoteli tu ninayokaa. Google price yake. Alafu uone for 2 weeks how much.
Huko unalipa dola 60 nini kila usiku mmoja?
Dola 60 wapi? Kufanya nini?
Hoteli.
Kukaa. We, dola 60?
Dola ngapi?
Hebu angalia vizuri hapo.
Hatari. Hebu subiri ni Google.
Hey, kulala Le Meridian Hotel Dubai ni $715 kwa one night. Rushaynah, unafanya shughuli gani wewe?
Biashara zangu si zinaonekana jamani.
Unauza ubuyu?
Biashara zangu zinaonekana.
Ndo kulipa 1,600,000 kwa usiku mmoja kwenye hoteli, na umesema utakaa wiki mbili. Jumla itakuwa ni milioni 20. Na biashara gani hiyo unafanya Rushaynah? Tuambie.
Hizo hizo na zingine na tasuni. Kwa hiyo mnataka matarajio ya kununua bidhaa.
Kwa hiyo uko Dubai umeenda kwa ajili ya kununua mzigo wa biashara?
Hapana, sienda kununua mzigo. Hizo zitakuja baada ya mimi nadhani. Kwa nyumbani kwa muda wote tutakuwa tunarudi kuchukua.
Dubai ni nyumbani?
Nyumbani.
Kwani trip hii ni mara yako wangapi wewe kuland Dubai?
Hii ni second time but nitakuwa nakuja mara kibao tu kwa sababu tayari ni nyumbani.
Kumbe hii ni second time. Kwa hiyo first time ilikuwa na Bugatti, second time mwenyewe.
Yeah, hata first time nilikuwa mwenyewe kiasi.
Kwa nini unasema ulikuwa mwenyewe first time kiasi?
Sasa kiasi jamani. Si niliambiwa nilitoroka. Kwa hiyo ni kiasi.
No, si, lakini ulifurumushwa ile hotelini usiku wa manane?
Sasa nilipofurumushwa ndo nikaanza kutengeneza mazingira ya kupafanya pawe nyumbani. Kwa hiyo pakawa nyumbani.
Kwa hiyo kufurumushwa ule usiku wa manane ilikupa hasira ile.
Huku Dubai huku itabidi nifanye namna. Kwa hiyo next time nikirudi pia sitofikia hoteli.
Du, kwa nini?
Kwa sababu nimeshasema huku ni nyumbani, basi nitafikia nyumbani. Inshallah.
Insha Allah. Rushaynah, nimekutana na comment za wanoko wanadai kwamba umeenda kudanga Dubai. Ni kweli?
Jamani, mimi sio mdangaji na siwezi hiyo kazi. I'm here to make money.
Kuwepo kwa mara ya pili Dubai haijakukumbusha labda ex mume wako ikakutia huzuni hivi?
Sasa ndo na enjoy kabisa. Nimerudi safari hii kwa amani na uhuru. Sina ninachokikumbuka kwa kweli. Mimi always waga ninasahau yale mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo ndio hata kama nikikutana naye mwenyewe sasa hivi naweza hata nikamsalimia, nikamchekea vizuri kwa sababu nasahau mambo mabaya. Na nikishasahau hata tukikutana siwezi kukunjia, siwezi.
Za kunyapia nyapia kutoka kwa wambea zinadai kwamba eti wamefuma ushahidi kwamba wewe ndiye uliyemtokea Manara kipindi hicho.
Sijamtokea jamani. Nilikuwa naomba opportunity biashara.
Hivi akisha kama uendelee kufanya biashara uko tayari?
Kwa sababu hatujawahi hata kufanya biashara moja, kwa hiyo siwezi. Sio mfanya biashara huyo.
Kama Bugatti sio mfanya biashara ni mfanya nini?
Si msemaji jamani. Msemaji na biashara wapi na wapi? Ni vitu viwili tofauti nadhani.
Uko mpaka sasa hivi umeshatembelea maeneo gani ya Bata?
Yaani nilivyo tight na kazi kwa kweli. Nahisi hizo bata nitakuja nifanye next time sasa nikishamaliza. Nimeenda tu sehemu chache kwa ajili ya music dinner.
Aya, tawanyika!